Endelea baada ya zoezi la kupiga picha kutamatika, ndivyo ambapo basi inaashiria kwamba sasa ni mwisho wa shughuli hii ambapo naam kabisa burudani inaendelea katika na hii ni kwaya ya Utumishi wa Umma ambayo inaendelea kutoa burudani yake hapa, na bila shaka basi jambo linakwenda vizuri. Tuache kidogo tusikilize burudani hii.
Mazingira ndiyo urithi wetu hasa, ndiyo uhai wetu. Kuyatunza mazingira wajibu wetu, ndiyo maskani yetu. Dira 2050, wajibika ukijanisha Tanzania. Dira 2050, wajibika ukijanisha Tanzania.
Tunapongeza Rais kwa uthubutu mkubwa kuyatunza mazingira. Ofisi Makamu wa Rais kwa mikakati thabiti kuyatunza mazingira.
Dira 2050, wajibika ukijanisha Tanzania. Dira 2050, wajibika ukijanisha Tanzania. Mazingira ndiyo urithi wetu hasa, ndiyo uhai wetu. Kuyatunza mazingira wajibu wetu, ndiyo maskani yetu. Mazingira ndiyo urithi wetu hasa, ndiyo uhai wetu.
Tumalizie sasa, tumalizie, tumalizie.
Kuyatunza mazingira wajibu wetu, ndiyo maskani yetu.
Asante, asante,
Tumezaliwa katika ardhi hii nzuri yenye mito, bahari, miti na milima, lakini jua kali na mvua kupindukia zaonyesha mabadiliko mazingira.
asante. Ndio wanamalizia namna hiyo. Tumalizie, asanteni kwa ujumbe mzuri.
Hatua tunazo paswa kuzichukua kwa sasa, kupanda miti, kupunguza uchafuzi, kutumia nishati safi. Hatua tunazo paswa kuzichukua kwa sasa,
Asante, asante, asante. Mheshimiwa Makamu wa Rais anaondoka sasa.
kupanda miti, kupunguza uchafuzi, kutumia nishati safi.
Tuinuke wote kumsindikiza Makamu wa Rais.
Mazingira ndiyo urithi wetu hasa, ndiyo
Na mtazamaji wa TBC ambaye alikuwa akifuatilia maadhimisho haya ya siku ya mazingira duniani, na tayari basi makamu wa rais anaondoka hapa ukumbini kuashiria kuhitimishwa kwa shughuli hii ya siku ya mazingira duniani kwa mwaka 2020 na